Kwanza tunamshukuru Mungu. Mchezo umeanza salama, umeisha salama. Tumepambana na hisi na nyewe wenyewe mmeona tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumeweza kuibuka na ushindi. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini ndio hivyo. Tumepambana, basi tumeweza kuibuka na ushindi.
Ilikuwa ngumu kiasi gani leo hii, kwa sababu mchezo wa nusu fainali ulikuwa na majeraha, lakini leo hii tumeona mwalimu amekuamini na kukupa nafasi?
Kuna muda sawa, nilikuwa na majeraha kweli, lakini kuna muda natakiwa uangalie hii ni nchi yangu. Yes, siwezi kwa majeraha madogo let's say nikashindwa kucheza. Ndio maana unaona nimepambana, muda umefika, nimetolewa, kaingia mtu mwingine.
Ubora ambao umeuonyesha leo hii, nini ambacho alizungumza na wewe kocha mkuu kwa maana ya Boniface Mkwasa kabla ya mchezo na kiasi cha kuonyesha ubora huu?
Kabla mpira hujaanza mwalimu lazima akwambie vitu vingi. Yes, akuelekeze jinsi ya mchezo utakavyocheza. Basi maneno ya mwalimu yameweza kunifanya nifanye vizuri kwa upande wangu.
Mechi iliisha sare kipindi cha kwanza, mmerudi wenzenu wakafunga goli la kwanza. Kitu gani hasa mlikuwa mnakiwaza mara baada ya kupoteza goli moja, lakini nyie mlikuwa nyuma, lakini baadaye mkarudi mkawa mnashambulia, ukaanza kufunga goli?
Siku zote kwenye mpira hutakiwi kukata tamaa. Hutakiwi kukata tamaa. Wametufunga goli la kwanza, mmeona pale. Hamna mtu ambaye aliweka kichwa chini, tukapiga makofi, tukaambiana mpira bado. Basi tumeweza kupambana, tumeweza kupata matokeo. Hata mechi ya kwanza nadhani mliona nusu finali ilikuwa hivyo hivyo. Tulitanguliwa lakini tukaweza kupata ushindi. Yeah.
Kenya ni wapinzani wa aina gani? Mechi ya kwanza kabisa walianza kuwafunga, lakini mmekutana tena fainali, nyie mmewafunga na mmechukua kombe.
Yes.
Kama kuna tafsiri fulani hivi inakuja.
Kenya ni kwetu sisi wapinzani wazuri. Kama mliona mechi ya kwanza Kenya walitufunga. Hata sisi wenyewe mechi ya jana, mechi ya juzi walivyokuwa wanacheza tulikuwa tunawaombea sana waweze kushinda ili tuweze kukutana nao tena.
Kutana nao fainali, mlikuwa mnawatamani.
Yes.
Sasa
Sana tuweze kukutana nao tena. Kwa hiyo tumeweza kukifanya hapo kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji.
Goli la leo nalidedicate kwa nani?
Goli la leo.
Basi
Goli la leo na dedicate kwa nchi yangu. Basi kwa nchi yangu tu.
uzalendo kwanza.
Yes.
mnajiandaaje sasa na AFCON?
Tunajiandaa, maandalizi yanaanza na hisi soon. Tunajiandaa ili kwenda kuweza kufanya vizuri kwenye AFCON.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
Tuitie Lawi captain.